Sasa mzee mwenzangu sikiliza. Umeona chuma hiyo? Chuma yenyewe, hiyo chuma inapiga kazi kinyama. Yanaposhindwa wewe tu mzee mwenzangu.
Anaweza kweli bro?
Oa, yaani hapa kama umenunua friji dukani, unapewa na warranty. Ikiharibika tu unarudisha, unapewa friji nyingine. Sasa na mimi nakupa warranty leo. Umeona chuma hiyo? Ikishindwa kufanya kazi vizuri kama unavyotaka, mimi namtoa na kuletea chuma nyingine.
Ndio.
Kazi kazi.
Nakuamini sana ndugu yangu. Hujawahi kuniangusha kabisa, hasa katika vitu hivi.
Basi ngoja mimi nikuache nikaendelee na majukumu yangu ya siku zote. Si unajua tena sisi wahangaikaji, eh?
Nakuelewa ndugu yangu.
Ngoja niende kwenye mihangaiko yangu.
Haina noma.
Ah, basi sawa ndugu yangu.
Ndugu yangu. Hatari.
Haya bwana.
Haina noma.
Umalaya tu kuoga.
Karibu sana. Naitwa Mkude. Kiukweli nilikuwa na uhitaji sana mfanyakazi katika kipindi hichi, kwa sababu mfanyakazi nilikuwa naye anahitaji kuondoka. Na kuhusu swala la mshahara, nitakupa mshahara ambao umekubaliana wewe pamoja na Chibu. Hivyo nakuomba ujisikie upo nyumbani. Sawa?
Asante sana anko, kwa sababu hata mimi pia nilikuwa na uhitaji wa kazi, na nina imani pia kupitia mshahara utakaonilipa utanisogeza kwenye maisha yangu.
Basi sawa. Karibu. Tumeshakuwa familia sasa. Kwa hiyo kuwa huru.
Chibu, mimi nakupenda. Nilikuwa naomba unikubalie, maana nateseka, nashindwa kula, nashindwa kufanya shughuli zangu za muhimu. Kila nikikaa na kufikiria wewe, natamani unioe, niwe mke wako, nikupikie, nikufulie na maisha mengine yaendelee. Naomba unikubalie.
Sikiza nikushauri kitu. Nimesikia umesema kwamba eti siku hizi hauli. Kuanzia leo anza kula. Kwa sababu utakufa na njaa. Mimi sina hata wazo la kuja kukukubalia. Kwa sababu sipo tayari kuwa kwenye mahusiano. Na hata kama nikiwa kwenye mahusiano, basi nitakuwa na mwanamke mwingine na sio wewe. Na kitu usichokijua, ukiniona nimekuja nyumbani kwenu, ujue nimekuja kwa heshima ya mwanangu Mkude na si wewe. Lakini naona hilo bado hujalijua. Unafunga safari kutoka kule mpaka huku. Unazunguka tu mtaani kwangu. Sikiliza. Hebu nenda. Mimi nakuheshimu sana. Nisije nikakuvunjia heshima yako.
Chibu, mimi nakupenda.
Ondoka bwana.
Mimi naondoka. Naenda kazini. I think mshahara wako nimekupa.
Ndio.
Si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu tumeishi vizuri toka umekuja mpaka ulipoamua kuondoka. Nitakutumia pesa nyingine kwa ajili ya matumizi ukiwa safarini.
Safari gani tena bosi wangu? Mi nimegaili, maana nyumbani kuna mambo yalikuwa hayako sawa, ila wazazi wamenisaidia kuweka sawa. Kwa hiyo nilikuwa tu na ombi moja, niendelee kubaki.
Una hakika?
Ndiyo bosi.
Okay, basi sawa. Ila nimekuletea msaidizi mwenzio. Hakikisha mnasaidiana kwenye majukumu. Akiwa anapika wewe unaosha vyombo. Ya, nataka tu mshirikiane.
Sawa bosi, nitafanya hivyo.
Shoga yangu, zamu yako leo kupika, maana mimi nilipika jana.
Haya, sawa, nataka nimalizie hapo kidogo kufagia ili nikapike mapema.
Sawa, ngoja na mimi nimalize kuanika nguo hapa.
Kiduchu.
Naam.
Lakini mimi nashukuru sana kwa upendo wako ulionionyesha tangia nimekuja hapa. Tunaishi vizuri kwa upendo, kwa kweli mimi nimefurahi sana.
Kwa hilo usijali ndugu yangu, maana sisi sote ni binadamu. Kwa hiyo lazima kupendana, kujaliana kwa kila kitu. Afu isitoshe si humu ndani ni watoto wa kike, kwa hiyo lazima tupendane.
Ah, sawa, ngoja nimalizie hapo kufagia ili nipike mapema.
Wewe nimekwambia mara ngapi kunisumbua sumbua usiku nikiwa nimepumzika? Na unanijia ukiwa umevaa mavazi kama hivi. Unamaanisha nini? Sikia. Mimi sio mpuzi kama wapuzi wengine. Alafu mimi sio mwepesi. Nitakuzingua. Hapa umefuata kazi. Hujafuata mambo mengine. Sawa? Naomba ufanye kazi. La sivyo tutaelewana wabaya. Ah, niambie kimekuita nini?
Anko, chakula kipo tayari.
Mambo ya chakula tena kumbe. Nisamehe, mimi nikajua bwana umekuja na mambo yako. Alafu sema ndio hivyo, nimeshakula huko nikotoka. Kwa hiyo nashukuru. Lakini hata kama unaleta msosi au unaniambia kuhusu masuala ya msosi, sipendi ukivaa hivi.
Nimekuita hapa kukuuliza umefikia wapi kuhusu ile issue.
Yaani huwezi amini, kadri siku zinavyozidi kwenda, mambo yanazidi kuwa magumu. Yaani ilifikia hatua nimekata tamaa, nilitamani hata kurudi nyumbani. Na hapo hapo akaletwa mfanyakazi mwingine, nikaona bora tu niendelee kukaa hapo hapo.
Komaa shoga yangu, hakikisha yule bwana unampata. Tumefanya mambo mengi sana, haiwezekani hili litushinda, haiwezekani kabisa. Hakikisha unampata.
Haya sawa, nitafanya hivyo. Acha mimi niwahi nyumbani.
Naona naendelea na majukumu yako kama kawaida.
Nipo namalizia kupanga vyombo.
Okay, safi. Mimi ndo naelekea kazini.
Samahani boss.
Ndio.
Ukirudi kazini baadaye na maongezi na wewe.
Okay, hilo halina shida. Basi baadaye, sawa.
Sawa, kazi njema. Aya, sawa. Kazi njema.
Kiduchu! Kiduchu! Kiduchu!
Abe boss.
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa namaliza kufagia kule getini.
Aha. Sasa sikia.
Shika hii. Hii utanunua vitu vya ndani. Kitunguu pamoja na hoho. Then hii ya kwako mwenyewe.
Hivyo vitu mbona vipo vya kupikia?
Vipo?
Ndio, si tulinunua juzi.
Basi fanya hivi. Chukua bamia.
Bamia? Mbona zipo ndani, tulinunua toka juzi.
Na bamia zipo?
Ndio.
Basi chukua chochote. Nunua tu chochote.
Chochote bosi, sasa chochote nanunua nini?
Ah, mtoto kike bwana. Fanya hiyo buku nyingine, chukua, kanunua unachokitaka. Mimi najua mtoto kike unajua vitu unavyotaka wewe. Sawa. Hiyo nyingine utajua mwenyewe.
Ah, sawa.